Je, umewahi kufikiri kwamba kujionyesha dhaifu, kusalimu amri au kuachia kunaweza kuwa silaha kubwa zaidi ya nguvu? Ndiyo, najua inasikika kama kinyume na akili. Lakini Robert Greene kwenye The 48 Laws of Power anaita hii sheria 22. Use the surrender tactic, geuza udhaifu kuwa nguvu. Leo kwenye Fikra Chanya nitakufunulia siri ya ajabu, jinsi kujisalimisha kunavyoweza kukuweka juu kuliko wapinzani wako kisiasa, kibiashara, hata kimaisha. Kabla tujaanza, hakikisha umesubscribe sasa hivi, kwa sababu safari yetu ya kuelewa nguvu hizi haitakiwi ukose hata sekunde moja. Robert Greene anasema hivi: unapokuwa dhaifu, usipigane tu kwa ajili ya heshima. Surrender, kujitoa, kuachia, inakupa muda wa kupumua, kupanga upya na kungoja nguvu za adui zipungue. Usimpe adui raha ya kushinda vita vya heshima. Jisalimishe kwanza. Kwa kufanya hivyo, unamvuruga na unamfanya ajisikie hatarini. Hii sheria inatufundisha kutoshinda leo ili kushinda kesho. Hebu turudi karne ya 13. Dunia inatetemeka chini ya farasi wa Mongolia, Genghis Khan. Jeshi lisilo na huruma likipiga vita kila kona ya Asia. Mji mdogo uitwao Xia Kingdom ulikuwa njia yao. Walikuwa wachache, dhaifu, na walijua hawawezi kupigana na jeshi kubwa la Khan. Walijua vita hii haiwezi kushindika. Kwa hiyo walichagua kitu kinachoonekana ajabu. Walijisalimisha. Wakaachia fahari yao, wakaacha ego na wakanyenyekea mbele ya Genghis Khan. Matokeo? Wakati falme kubwa zilikuwa zikifutwa kabisa, Xia walibaki hai. Na muda uliposonga, Genghis Khan alihitaji washirika wa kuendesha maeneo mapya aliyoyashinda. Xia wakageuka kuwa washirika badala ya kuangamizwa. Kwa kujisalimisha, walipata nafasi ya kuishi, nafasi ya muda na hatimaye nafasi ya kuimarisha nguvu zao. Hii ndiyo roho ya sheria 22, kujionyesha dhaifu kwa muda ili kushinda vita vikubwa zaidi kesho. Rudi miaka 1990. Jitu kubwa la burudani lilikuwa Blockbuster. Maduka zaidi ya 10,000 duniani kote. Watu walipanga foleni kukodisha movie kila jioni. Kila mtu aliamini Blockbuster haiwezi kuguswa. Halafu ikaja kampuni ndogo, dhaifu, isiyojulikana, Netflix. Hawakuwa na maduka, hawakuwa na nguvu, waliendeshwa kwa mtindo wa DVD kwa posta. Wakijua wakijaribu kupigana uso kwa uso na Blockbuster wangeangamia. Kwa hiyo Netflix walijisalimisha kimya kimya. Wakaachia uwanja wa maduka makubwa, wakaamua kucheza mchezo wa uvumilivu. Blockbuster wakawacheka, lakini Netflix walikuwa na kitu kimoja: mkakati wa muda mrefu. Walijua teknolojia itabadilika, walijua mtandao utakuwa mfalme, na waliposubiri wakati muafaka, walihama kwenye streaming. Matokeo? Blockbuster ikawa historia. Netflix, yule aliyesalimu amri mwanzo, akawa mfalme wa dunia ya filamu na series. Kujisalimisha kwa muda si kushinda, ni kusubiri ushindi wa kudumu. Sasa, hebu tuweke hii sheria kwenye maisha yako. Moja, tambua wakati wa kujitoa. Usipigane vita visivyoshindika. Ego huua haraka kuliko upanga. Mbili, tumia kujisalimisha kama mtego. Unapojionyesha dhaifu, adui anapunguza ulinzi. Hapo ndipo unamshambulia. Tatu, geuza udhaifu kuwa huruma. Mara nyingine kuonekana umeshindwa kunaleta wafuasi, msaada na watu wanaokusimamia. Nne, tafuta muda wa kupumua. Kujisalimisha kukupa nafasi ya kupanga upya na kurudi ukiwa na nguvu mpya. Tano, cheza mchezo wa muda mrefu. Heshima ya leo si kitu kama inaleta ushindi wa milele kesho. Kanuni kuu: nguvu ya kweli si kushinda kila vita, ni kuchagua vita ipi ya kupigana. Lakini kumbuka, usijisalimishe bila mpango, kunaweza kuishia kuwa mateka wa kweli.
Usitumie hii mbinu kwa kila mtu. Wengine wakiona udhaifu wako watakandamiza zaidi. Kujisalimisha lazima kuwe strategic, si kwa woga. Sheria hii ni silaha. Tumia vibaya, itakugeukia. Rafiki yangu, kumbuka hili. Kuna wakati kushinda si kupigana, ni kuachia. Kuna wakati nguvu kubwa haipo katika ngumi, ipo katika subra. Kuna wakati mshindi si yule anayecheka leo, bali yule anayebaki mwisho. Swali kwako, katika maisha yako sasa, ni vita gani ungeweza kupata nguvu zaidi kwa kusalimu amri badala ya kupigana? Andika jibu lako kwenye comment. Nataka kusikia kutoka kwako. Na usisahau kusubscribe Fikra Chanya kwa sababu safari yetu ya kuchambua The 48 Laws of Power bado inaendelea. Sheria inayofuata huenda ndio funguo la mlango wako wa mafanikio.